Ya, katika hali ya kawaida binadamu tumeumbiwa magonjwa mbalimbali na magonjwa haya sometime yanaweza yakatuharibu hata muonekano wetu na jinsi watu watakavyotuchukulia wanavyotuona.
Mm.
Mbaya zaidi sasa, magonjwa ambayo yanaharibu muonekano yawe yanamkuta mtoto wa kike.
Mtoto wa kike sana sana ndio inampa shida.
Wewe kwa mfano, mtoto wa kiume ana utege, si poa tu,
Poa, alafu hata wasemwagi, lakini mtoto wa kike tuzungumzie komwe. Komwe jamani, watu wanapata shida, wadada wanapata shida wenye makomwe.
komwe komwe. Sasa kwa mfano mtoto wa kiume ana kipara kawaida tu, hata kama akiota na miaka 18 kipara cha uzee, lakini mtoto wa kike ana upara.
Wanapata tabu kwa kweli.
Sasa tuzungumze kwa ubaya, lakini kwa huzuni kabisa, dada yetu, msanii wetu mpendwa ambaye aliburudisha kizazi cha mwaka 2000, umeona amekuwa nacho, amekukuza huyu
Amekuza, alikuwa naye kizazi kipya, akaja akawa anaenda na trendi, watu wakampenda wakamzoea, ni Vee Money.
yeah. Vee Money ambaye alikuwa mpenzi wake Jux kitambo, wakafanya mengi, umejua alikuwa na talent kubwa, anajua vizuri kuongea, lakini baadaye Mungu akamjalia, baada ya kuachana na DX akapata mtu sasa.
Ehe, ambaye ndo mpaka sasa hivi wamesapotiana. Wana watoto wawili, nyumba, wanatarajia kuizindua soon huko nje.
Ya, anazungumziwa Rotimi hapa, yani manake Vanessa ni binti pekee Tanzania aliyeweza kutembea na kuolewa na star wa Hollywood. Rotimi sio mtu mdogo.
Ni mkubwa yani, kwa sababu na yeye alikuwa ni superstar wao huko.
Superstar Marekani, yani unapozungumzia hivyo.
Mkubwa movie, kuna ile movie ilitoka inaitwaje?
Kuna nadhani Power sijui
Ni kubwa hiyo movie imetrend, ni Hollywood. Kwa hiyo
50 Cent ndo alimwajiri yule mwamba. Kwa hiyo unaambiwa Rotimi sio mtu mdogo, lakini pia ni mwanamuziki na akitoa ngoma yake huwaga zinatikisa vizuri tu. Ana sauti fulani vinamfanisha na Jason Derulo sometime.
Baby, baby.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya kabisa Vanessa anaumwa. Sasa hii tukio inaweza kuwa la zamani kidogo, lakini tumerudisha mada hii kwa sababu ugonjwa wake unaonekana bado unaendelea kumsumbua na utaendelea kumsumbua kwa sababu ule ugonjwa hauponiki kwa 100%.
Hasa kwa watu wakubwa. Unajua watu wakubwa akikua, kupona kwake hata akiungua vile akijikata inachukua muda mrefu.
Ya, inachukua muda mrefu.
Tofauti na watoto kwamba seli zao zinakuwa zinazaliana, lakini wakubwa wenyewe wanakuwa zimeshaanza kuexpire seli, wameshaanza kupoteza ile nguvu ya mwili kupambana na magonjwa.
Ya.
Hivyo mtu akiumwa ugonjwa ukubwani inamchukua muda. Sasa Vanessa yeye ugonjwa huu wa macho, ana jicho lake moja la kulia lilimwanza tangu 2019
Tangu 2019. Kipindi hicho ndio anachana na Jux unajua.
na achana na Jux. Kwa hiyo inawezekana ikawa sababu mojawapo ya Jux kumwacha.
Inawezekana hata hatusemi, lakini unajua tunaweza tukaongeza ongezea juu. Unajua hata kama mpenzi umemfumania unamwacha, lakini sio sababu moja. Hapikagi vizuri kumbe, anakomwe, ana nini.
Mtu anakuwa na sababu nyingi.
Kwa hiyo hata hili Vanessa alikuwa anaumwa 2019. Ugonjwa wenyewe kitaalamu bwana unaitwa strabismus. Ugonjwa huu Kiingereza cha kawaida unaitwa cocky eye. Cocky eye yani jicho la jogoo. Yaani macho ya jogoo linaangalia kushoto na kulia. Kwa hiyo mtu ambaye primate macho yetu inabidi aangalie mbele.
Mbele na sehemu moja kwamba ukiyapeleka yote mbele ni mbele, pembeni pembeni.
Nini mbele. Sasa jicho moja likiangalia upande ndo anaita cocky eye, jicho la kuku. Sasa Vanessa alikuwa na ugonjwa huu na ulidhihirika sana mwaka 2022 hivi. Unajua ulionekana kabisa na akafanya surgery.
Ehe, 2024 hii ndo akaamua kwenda kufanya surgery, na kama uliona video zake alijiposti akionyesha kwamba amevaa ile pacha upande mmoja.
Yeah. Pachi kwamba mwishoni
Na akatoa, mwishoni ikaonekana kwamba macho yake anasema mwenyewe ana afadhali.
yana afadhali, na hata ukimuona sasa hivi macho anaangalia mbele, yani kama zamani. Sasa ugonjwa huu una tabia moja, kisayansi wenyewe wanasema kwamba strabismus unasababishwa na sababu nyingi ikiwemo urithi. Unaweza ukawa na vinasaba ambavyo vina kasoro, hivyo vinafanya misuli yako ya macho kulegea. Yani
Na kwa hiyo ni magonjwa ya kurithi.
kwa hiyo Vanessa kaupata ugonjwa huu kubwani. Watoto wanakuwa nao sana, wanasema kabla ya kwenda nasari huwa wanakuwa nayo, ni uzembe wa misuli ya macho.
Sema kadri anavyokuwa mtoto unaweza ukapotea kabisa.
Umeona? Unapotea. Lakini ukimkuta mtu ukubwani ndo issue. Issue ni kwamba Ugonjwa ukiwa ukubwani unaleta dalili nyingi za nyuma yake. Cha kwanza unaweza ukajiuliza kwa nini jicho limekuwa zembe kwenye misuli wakati umelitumia miaka yako yote kuangalia. Kwa hiyo lina matatizo mengi ambayo wanasema yanatokana na ubongo. Ubongo ndio una control macho na nini. Sasa unakuta kwamba ubongo una hitilafu, hivyo unasababisha matokeo kuonekana kwa nje. Kuna mtu mwingine anajikuta hawezi kunusa vizuri. Kuna mtu mwingine ndo hivyo anajikuta jicho moja linaenda kushoto na kulia. Kwa mtindo kwa Vanessa ambaye jicho lako la kulia lina shida, inaonekana kabisa ana tatizo pia kwenye ubongo. Anaweza kutibia macho, lakini kuna tatizo ambalo linaanzia kwenye ubongo. Hivyo tunasema kwamba ni jambo la kumuombea. Kwamba usije ukasema kwamba tusije kaongea mengi, lakini ni kwamba ugonjwa huu una dalili nyuma, hasa unapomkuta mtu mzima.
Ugonjwa usimrudie.
Yeye tunasema kuwa tunamwombea kwa sababu Marekani ni sehemu ambayo wanafahamu, madokta wapo wanajua mpaka asili ya ugonjwa. Kwa hiyo nao
Kwa hiyo kama akafanyiwa surgery huku inawezekana usiweze tena kujirudia.
au kawa na chance ndogo ya kujirudia. Najua kuna dawa kapewa, unajua kuna mazoezi kaambiwa afanye. Lakini mbaya zaidi ni kwamba wenyewe hao wataalamu wa huko huko nje wanasema hautibiki kwa 100%, unaweza kurudi. Sasa Vanessa anapitia kadhia hiyo, dada yetu wa Tanzania, na maswali mengi yamekuwepo hapa nyuma kwamba je, wakati dalili zinamwanza ndio Jux alipopata kuondoka akaona hii ni shida, kwa sababu treatment yake unaambiwa ni madolari, unajua wameweza kuyatoa kule.
Madolari, na ndio maana kipindi kile imagine 2019 mpaka 2024 mtu ndo anakuja kunini kutibiwa takriban miaka 6 hivi.
Anakuja kutibiwa, anakuja kupona. Yani maana yake bwana Jux alikimbia hili swala. Sasa comment hapo chini na tukinukishe kwa comment wakati Jux anapata maraha huko Nigeria, yamfikie kwa je, alimkimbia dada yetu kwa sababu hii ya cocky eye au strabismus?